Haya masiku 10 ni masiku yaliyokuwa bora zaidi kwa sababu ndani yake yana siku ya Arafa. Siku ya Arafa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kwa nini unaifunga siku ya Arafa, siku ya 9 ya Rasulullah? Akawaambia kuwa nikifunga siku hiyo moja na taraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifutie madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Siku moja kufunga, madhambi yapukutika ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Mungu hata utakuwa umesamehewa madhambi yako kwa kutaka sio thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ni wajibu wako kutumia fursa ukiwa una uwezo na Mungu amekupa siha na afya, basi haya masiku 10 usiache akapotea tu hivi hivi ukachezea chezea. Jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada. Kama ule Ibn al-Qayyim al-Jazuriyya anasema kuwa ndani ya haya masiku 10 ibada zote 5 ziko humo. Ndio maana huu mwezi umekuwa mtukufu, ndio haya masiku yamekuwa bora zaidi. Kuna swala tunaswali, kuna funga tunafunga wenye kufunga, kuna zaka wanatoa zaka watu katika Dhulhijja hii, alafu vile vile kuna kuhiji. Mambo yote ya Uislamu yako ndani ya hiyo nguzo moja ya hiyo haya masiku 10 yanatendeka. Kwa hiyo ni masiku yaliyokuwa mabora. Mwenye kutaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajikurubishe ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada siku nyingi, kama huwezi basi kufunga siku 9 zote, hiyo siku moja, siku ya Arafa, usikubali ikakupita hivi hivi ukakuwa umekosa fadhila zake. Funga alau hiyo siku moja. Akasema vile vile kuna ibada zingine za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa adhkari mbalimbali, takbira, tasbihi na tahmidi, zote zitendeke. Akasema na hizo takbira zimegawanyika mafungu mawili. Kuna takbira zilizokuwa ziko huru za muda wote mutlaqu, unafanya muda wote unataka wewe, na kuna takbira ambazo ni muqayyad, zimefungwa, zina wakati maalum wa kufanywa, nazo ni ile kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa. Arafa watu wanasimama saa 6 mchana au saa 7 mchana, jua limeshapinduka au jua limeshalingana dunia, ndio wanasimama Arafa. Lakini takbira huku zinaanza ile asubuhi baada ya swala alfajiri tu zinaitwa takbira hizo mpaka siku ya 4 katika mwezi, siku ya 4 baada ya kuswaliwa Idi. Ina maana zitakuwa siku 5 nzima, wengine wanasema siku 3, lakini ala kuli hali zote ni kauli hizi, siku 5 nzima au siku 4 au siku 3 au siku 4, zote zinafaa. Kuanzia ile siku ya Arafa ambayo ni ya 9 na siku ya 10 yake na siku 11 na 12 na 13, ayamu tashriki, siku 3 hizi, na hizi siku 2 yaumu, siku ya 9 yaumu Arafa na yaumu nahari, jumla zinakuwa siku 5. Hizi siku 5 zote ni siku za kuleta takbira, kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi mno, iwe misikitini, iwe majumbani, iwe njiani, kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alivyokuwa akifanya. Alikuwa na mdhukuru Mwenyezi Mungu nyumbani kwake na watoto wake, njiani, msikitini, wapi. Takbira moja kwa moja ilikuwa aziache Umar ibn al-Khattab kudhihirisha utukufu na dalili za na shairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya masiku 10 haya yanayokuja mbele yetu ni masiku ambayo kila mwenye kumuamini Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ayatumie, kwani fahamu kufunga siku moja ndani hayo masiku 10 kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweka mbali uso wako na moto wa Jahanamu mwendo wa miaka 70, wewe utakuwa mbali na Jahannam.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن.